Na mubashara kabisa tuko na Kasumulu TV Online, tuko moja kwa moja, tuko live. Ikumbuke leo ni siku ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2025. Tuko eneo la hapa mtaa huu wa Kilambo, na hapa kuna changamoto kidogo ya mtaro au mfereji wa maji pita kuelekea mto Songwe, lakini haya maji hayana njia. Lakini leo ni asubuhi na mapema, tuko hapa ubalozi kama zaidi ya balozi tatu zikiwa zimeungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya kutengeneza njia au mfereji wa mkondo wa maji. Mtazamaji, moja kwa moja tunakutana hapa na watu ambao wamefanya hii kazi kwa muda mrefu, tujue kuna nini changamoto na nini tatizo la huu mfereji, una madhara au hauna madhara. Moja kwa moja nakupeleka moja kwa moja kwa huyu jamaa yetu hapa.
Steven Alinanusu Kaminyoge. Ndio.
Vipi, naona leo watu wengi wamekusanyika, nimeambiwa kuna ubalozi kama tatu, ni kweli?
Kuna ubalozi kweli tatu, lakini sasa ubalozi mwingine hujafika, naona kwa ajili ya matatizo ya production za hapa na pale.
Okay. Labda mmeamua kufanya hivi, labda kuna magharama mnalipa yoyote, mmeajiriwa au mmejitolea tu?
Mna ni jambo la kujitolea, tumejitolea tu kama kujitolea.
Kwa ni maendeleo ya wananchi.
Yaani maendeleo ya wananchi.
Bwana, unalipi la watu wanaotutazama katika Kasumulu TV Online hawapendi maendeleo?
Hao watu ambao tuseme hawapendi maendeleo, tunataka tu ni kwa siku nyingine nao wahudhurie, tuwe pamoja.
Bwana, tuko pamoja.
Ndio.
Safi sana. Na mtazamaji wetu, hawa ni Watanzania wanachapa kazi. Au kazi pole na kazi.
Naam, asante.
Jina lako ni nani kaka?
Mimi naitwa Ombila Mangachi.
Ombila Mangachi.
Naam.
Huko kwenye maendeleo haya, umeonaje maendeleo ya hapa?
Naam. Aisee, maendeleo haya ni mazuri kabisa.
Ndio.
Yaani hapa hivi tunamshukuru sana mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti huyu anaonekana kama ni mtu wa maendeleo. Kwa sababu hii barabara ilikuwa chafu sana.
Okay. Ndio.
Tunaomba na serikali tusaidie hata kuleta hata greda kuchimba huu mfereji, kwa sababu mfereji huu hata hapa hivi watu wanashindwa kwenda nyumbani. Yaani hapa kwenda nyumbani hata bodaboda yenyewe haipiti. Sasa hizi tumeamua nani kidogo.
Okay, kipindi cha masika. Kipindi cha masika cha mvua hazipiti bodaboda.
Hazipiti bodaboda kabisa, hii barabara ilikuwa mbovu kabisa.
Okay, rai yako kwa Watanzania wanaokutazama hapa, wengine pia ni wadau wanaweza kufanya hii kazi wenyewe bila hata serikali. Unalipi la kuambia wadau wa?
Yaani mimi naambia wadau kuwa waje kwenye maendeleo. Kwanza kuna watu wengine hawaji kwenye maendeleo. Lakini nawaomba watu wote wawe wanakuja kwenye maendeleo. Watu wangekuja wangekuwa wengi sana, tungekuta tumeshamaliza. Lakini wengi wakiamka asubuhi wanaenda kwenye shughuli zao, lakini tunawaomba na wenyewe wajitume kama tunavyojituma.
Haya maendeleo vipi? Bwana, safi sana. Haya maendeleo unachagua chama au?
Ndio. Hamna chama chochote. Yaani hapa hivi yani ni maendeleo ya wananchi. Hamna chama chochote.
Asante. Na mtazamaji wetu, haya ni maendeleo ya wananchi wote wa Tanzania. Mubashara kabisa, bado kazi inaendelea, bado kazi imepamba moto, kazi bado iko ngali ngali. Huyu anaitwa AK Mtanzania, ndio maana amevaa kitu kinaitwa Tanzania. Kaka, huyu ni Mtanzania Mnyakyusa. Okay, safi sana kaka. Watu walikuwa wanatamani kujua jina lako ni nani kiongozi?
Enda paje maire enda paire jamaa.
Mubashara kabisa, mambo yako mwakata, mambo yako mukide. Moja kwa moja hapa ni vijana wa kazi aka hii ni ngoma nzito, vijana ambao wamejitoa kwa hali na mali wakiwa wanapiga kazi. Kaka, pole na kazi.
Asante baba.
Pole, mambo mengine.
Safi safi.
Nadhani uko kwenye maendeleo kiongozi.
Ndio.
Jina lako ni nani kaka?
Naitwa Litiko Joy Mwitenda.
Vipi, umeonaje maendeleo ya hapa kaka?
Maendeleo ni safi kwa sababu hii barabara ilikuwa ipitiki, ilikuwa ni changamoto. Mimi mwenyewe nilibadilisha barabara, nilikuwa napita kule juu. Ila sasa hivi sio muda, najua ikikamilika nitakuwa napita.
Okay. Ndio. Bwana, safi sana. Naona mko wengi mmejitoa, kuna wengine pia wapendi maendeleo. Unalipi la kuambia ambao wapendi maendeleo?
Nawaambia tu wajitahidi, wajitoe kwa sababu hii barabara ni kwa ajili ya kila mtu.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe sio kwamba ni mkazi wa huku, nimekuja tu kutafuta maisha.
Ndio.
Tunachimbua barabara ili tusaidie hata watoto wetu pia.
Bwana, safi sana. Rai yako kwa nchi yetu ya Tanzania sikivu, serikali yetu. Unalipi la kusema?
Naiomba serikali itusaidie tu hata kama ni kwa japo kichache kidogo, hata gari litusaidie kuchimbua chimbua ili angalau barabara imarike.
Safi sana. Misha. Naam, kaka, pole na kazi.
Asante.
Watanzania tamani kujua jina lako ni nani kiongozi?
Naitwa Peter Emmanuel Maganga.
Pia nawe ni mwenyeji wa huu mtaa wa Kilambo.
Ni kweli.
Bwana, nadhani huko kuna maendeleo.
Tunajituma katika maendeleo yetu ili kuboresha miundombinu, kwa sababu maendeleo sio ya mtu mmoja mmoja, ni ya Watanzania wote kwa kizazi cha sasa hivi na cha baadaye.
Ndio. Safi sana. Yes. Labda umejifunza nini katika maendeleo haya kaka?
Nilichojifunza, nimeona umoja ni nguvu, Kwa sababu kwa kazi tuliofanya hadi kufikia sasa hivi hapa, tumefanya kazi, naweza nikasema bado tunaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano.
Ndio. Bwana rai yako kwa serikali yako ya Tanzania sikivu, una lipi ya kuiambia serikali?
Serikali naishukuru na tuhamasisha wananchi ili na sisi tuwe kipaumbele katika kujituma, katika kujitolea.
Kwa hapa mmejitolea hapa.
Hapa tumejitolea.
Safi sana. Tuko pamoja.
Asante.
Bado tuko mubashara. Huyu pia ndio ameshika kitabu AKA ndio anaandika, yani AK na Simba anaandika majina ya wale watu ambao kidogo ni wana changamoto. Mtazamaji wetu tutakutana naye pia, huyu ndio amekamata kile daftari la mahudhurio au daftari la ubalozi. Kaka, pole na kazi.
Asante baba.
Watanzania wanakutazama kaka, wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Oswald Warugano.
Inasemekana wewe ni mwenyekiti, ni balozi.
Mimi ni balozi. Ndio.
Vipi labda umeonaje shughuli ya leo tarehe 18 mwezi wa 6 2025? Umeonaje shughuli ya leo mwenyekiti?
Shughuli ya leo ni nzuri, bado inapendeza, inatupa moyo. Sababu watu wanajitokeza kwa sababu ni maendeleo ya kila mtu. Watu wamejitokeza kwa wengi, kina mama kwa wengi, wamebeba mawe kwa wengi, na wanaume tupo wengi, tumefanya kazi kwa weledi. Ndio.
Una lipi la kuambia wale ambao ni wavivu hawapendi kuhudhuria maendeleo?
Hii nawasihi tu wajitahidi kuja kwenye maendeleo. Maendeleo ndo kila kitu.
Labda na serikali yetu sikivu, na lipi la kuishauri serikali?
Serikali ni ombi langu lile lile kwamba hata siku ile nikamwambia watusaidie, watuunge mkono. Angalau gereza lituchimbulie huku.
Okay, kama balozi, maono yenu katika mfereji ni upi? Mnataka kutengeneza barabara au mnataka kutengeneza kwa ajili ya maji kupita tu?
Ni barabara.
Ni barabara ya mtaa?
Ndio. Ya mtaa.
Na huu ni mtaa gani?
Huu ni mtaa wa Kilambo, ubalozi wa Oswald na Gordon.
Kuna balozi mitatu hapa
Kuna balozi tatu, Oswald, Gordon na Mwakanyamala.
Kwa barabara ni ya muhimu.
Ya muhimu sana.
Mna muda mgani katika mmepoanza kutengeneza mpaka sasa kidogo kuna dalili inaonekana kama kuna watu kweli wanafanya kazi? Mna muda gani katika?
Tuna wiki ya 4.
Wiki ya 4.
Ndio.
Bwana safi sana.
Ni kama mwezi.
Kama mwezi.
Ndio.
Mnapambana.
Ndio.
Bado kazi haijaisha.
Bado sana.
Rai yako kwa Watanzania na wananchi ambao ni wadau wanaweza pia kusupport hii kazi, una lipi la kuambia watu?
Tunaomba wadau tu watuunge mkono kwa sababu kuna kazi nzito ambayo mpaka sasa tunafikiria tunashindwa. Kuna miti ya kung'oa ile pale.
Miti
Ile inataka ing'olewe. Sasa angalau watuunge mkono kidogo.
Okay.
Ndio.
Mama, geukia kidogo huko. Huyu mtazamaji wetu, huyu ni mama mpenda maendeleo na anajitahidi kuwahamasisha watu wafike kwenye maendeleo. Mama, jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pili Saidi Kambe.
Wewe katika maendeleo haya imeonekana kina mama wamefanya kazi ya kubeba mawe kuleta hapa. Wewe ni nani labda katika mtaa huu?
Mimi mtaoni kaimu balozi.
Ni kaimu balozi. Bwana, safi sana. Una lipi la kuambia wananchi wako ambao wengi hawafiki kwenye maendeleo kama haya?
Wananchi wangu wengi hawafiki kwenye maendeleo, baadhi ya yani wengi wanajitoa na wachache bado ni wasumbufu, kwa sababu watu lazima utapata watu wengine wasumbufu. Ndipo tumekaa hapa tunajadili kwamba hamna kumfuata mtu nyumbani kwake, ila uongozi wa serikali uandike barua kwa ajili ya kumuita yule kwenye ofisi za serikali atoe maelezo kama yeye ni mwananchi wa Tanzania, yeye anawaza nini kuhusu kufanya maendeleo.
Kuna watu wanakaidi.
Kuna watu wanakaidi. Sasa tutaki kugombana na mtu, sheria ndio itagombana na mtu.
Ndio. Labda kilio chako na ombi lako kwenye serikali yetu sikivu ni lipi labda mama?
Ombi langu mimi kwenye serikali yetu sikivu, tunaomba msaada. Hapa tumefanya nguvu kazi, lakini nguvu kazi mfereji ni mkubwa na unatoa maji sehemu mbalimbali. Kwa nguvu zetu tu za majembe hivi hatutaweza. Tunaomba watusaidie greda, tulivyoonyesha ishara hivi, jitihada nguvu kazi za wananchi, na kama serikali tuongoze greda ili liendelee kuchimba ili maji barabara isiharibike tena.
Okay. Na lengo la mfereji ni kutengeneza barabara au ni kuyatengenezea maji?
Kutengeneza barabara na kutengeneza maji mfereji, kwa sababu maji yanapokuja yanaharibu miundombinu ya barabara.
Okay. Vipi kuna changamoto zote mnazokutana nazo katika kutengeneza hii barabara?
Tunakutana nazo changamoto nyingi. Utakuta mtu umeenda nyumbani kwake umelima, analeta kero, umekata mtu kapanda mpaka barabarani, unatoa ile migomba yake aliyopanda, anakuja anatoa kashfa. Kwa hiyo changamoto kama hizo za tunakutana nazo.
Bwana, labda watu kama hao huitegemea labda wasaidiweje labda?
Tunaona serikali ije ipitie, itoe elimu kwa watu.
Ndio. Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji wetu, huyu ni mwanamke anayepambania maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini huu ni mtaa wa Kilambo. Hapa kuna balozi tatu zimeungana na hii ni barabara imeonekana ni sumbufu kwa muda mrefu. Huyu mama anasema Pia elimu, serikali inahitajika kutoa elimu kwa wananchi. Wananchi wengi hawajajua mipaka yao. Kwa hiyo serikali inapotoa elimu, basi kunakuwa changamoto zinapungua, lakini changamoto zimekuwa ni nyingi kwa sababu unapochimba inaonekana ni eneo la mtu, kumbe ilikuwa ni sehemu ya barabara. Serikali yetu sikivu nadhani italifanyia kazi hili swala. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tunakutana na mwenyekiti wa mtaa huu wa Kilambo. Mtazamaji wetu, huyu ndio mwenyekiti aliyeleta maono ya kutengeneza barabara baada ya wananchi kulalamika. Ana lipi la kusema mwenyekiti wetu wa
Mimi kwa jina naitwa Adam Andengene Mwaikono, mwenyekiti wa kitongoji cha Kilambo, kata ya Njesi. Baada ya kuta watu wanapata shida kwenye kimfereji cha maji kwamba bwana tunahitaji barabara, basi tulipokwenda kukaa na tukajadiliana, tulivyojadiliana ndipo tukakubaliana kwamba sasa tuingie kwenye ulimaji wa barabara kwa kutumia nguvu zetu wenyewe. Na kweli kwenye ushirikiano huu tunakwenda vizuri, wala tujaingiza mambo ya siasa wala nini, kila mmoja anataka barabara. Ndio maana ukuta tunapambana kwa kulingana na sehemu yenyewe ilivyokuwa. Japokuwa sehemu yenyewe kweli ina changamoto, maana kuna maji, pia kuna visiki ambavyo sasa hata hivyo tumetoka kujadiliana kwamba katika miti kama iliyokuwepo hii, hebu tujaribu kwenda hata kuomba kwa wadau chochote kile tunachoweza kupata, angalau tupate watu wa kutusaidia kung'oa hiyo miti. Kwa hili na wategemea kweli wananchi wote kwamba haya maendeleo hayana mmoja, ni ya kila mmoja, na yeyote atakayeguswa kwamba atakayemtembelea na nini kumuomba chochote, naomba tusikilize.
Na kuna watu wengine huwa hawafiki kwenye maendeleo mwenyekiti, wapo nyumbani mwao. Mlitangaza kwamba kutakuwa na wengine pia ni wasumbufu, hawataki kutoa hizi faini, labda na wenyewe pia labda wanakutazama, wachukuliwe hatua gani watu kama hao?
Na ni kusema ukweli, kwa ujumla tunaenda vizuri. Baadhi ya wasumbufu ndio wanakuwepo, lakini wakifuatiliwa huwa wanalipa faini zao, na zile faini zinatusaidia kweli kufanya kazi.
Na ombi lako kwa serikali yako sikivu, labda unalipi la kuomba juu ya serikali?
Ombi letu kwenye serikali kwa ujumla, japokuwa wanasema TARURA hatuna bajeti na nini, lakini ningeomba tu wajitahidi angalau na sisi tu angalau tupate barabara hizi ndogo ndogo mitaani humu kwa kukwetua. Sio lazima tu mpaka watumie nguvu kubwa ili kutumia labda skaveta ya kuchimba na kufanya nini. Hata wangetusaidia kukwetua ili baadaye hata nguvu inapoongezeka kama bajeti ikipatikanika, basi ndio waje na lile la kuchimba angalau lionyeshe tuta sasa maji yapite wapi na barabara ipite vipi.
Lakini pia kuna changamoto ya kung'oa miti. Kuna Watanzania wenye mioyo safi ambao ni wadau pia wanaweza kusaidia hii swala. Labda ulikuwa na lipi la wadau, mtu binafsi ambaye anaweza kusaidia kwenye hii kazi, labda una lipi wanaokutazama?
Mimi ningeomba tu wajitahidi kujitolea, kwa sababu hili hapa ni kama nilivyosema toka awali kwamba barabara ni ya kila mmoja. Kwa wakati huu kweli tunaopambana ni wawili, ni sasa ile wanasema mkulima ni mmoja, walaji ni wengi. Lakini barabara ni ya kwetu na kila mmoja atakayepitiwa naomba aguswe kile alichokuwa nacho, atoe tu angalau kitusaidia kwa ajili ya kung'oa miti hiyo.
Asante sana. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, nikiripoti hapa katika eneo la mtaru au barabara inayotengenezwa kwa njia ya wananchi nguvu kazi. Ni mimi Daniel Aledi Mwakilima wa Kasumulu TV. Endelea kutufuatia mubashara kabisa.